Mpendwa mtazamaji wa chaneli yetu nzuri ya Yosh Testimony TV, ni siku nyingine tena ambayo tunaenda kujifunza neno la Mungu kwenye kitabu chetu cha Injili ya Yohana sura ya kwanza kuanzia mstari wa 15. Yohana alimshuhudia akapaza sauti yake akasema, huyu ndiye niliyenena habari zake ya kwamba ajaye nyuma yangu amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. Kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea neema juu ya neema. Kwa kuwa torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli ilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Mungu mwana wa pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua. Na huu ndio ushuhuda wa Yohana walipotuma kwake makuhani na Walawi kutoka Yerusalemu ili wamuulize, wewe u nani? Naye akakiri wala hakukana. Alikiri kwamba mimi siye Kristo. Wakamuuliza, ni nani basi? U Eliya wewe? Akasema, mimi siye. Wewe u nabii yule? Akasema, la. Basi wakamwambia, u nani? Tuwape majibu wale waliotupeleka, wanenaje juu ya nafsi yako? Akasema, mimi ni sauti ya mtu aliye nyikani, inyosheni njia ya Bwana, kama vile alivyonena nabii Isaya. Nao wale waliotumwa walikuwa wametoka kwa Mafarisayo. Wakamuuliza wakamwambia, mbona kama batiza ikiwa wewe si Kristo wala Eliya wala nabii yule? Yohana akajibu akasema, mimi nabatiza kwa maji, katikati yenu amesimama yeye msiyemjua ninyi, ndiye yule ajaye nyuma yangu, ambaye mimi sistahili kuilegeza gidamu ya kiatu chake. Hayo yalifanyika huko Bethania ng'ambo ya Yordani, alikokuwa Yohana akibatiza. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku nyingine nzuri ambayo tunaenda kujifunza neno la Mungu kwenye hiki kitabu cha Yohana sura ya kwanza kuanzia mstari wa 15 mpaka 28. Na kwenye vifungu tulivyosoma vinamuhusisha Yohana Mbatizaji ambaye alifuatwa na kuulizwa na Wayahudi. Na hao Wayahudi walikuwa wanataka kufahamu huyu ni nani. Kwa hiyo Wayahudi walikuja pamoja na makuhani na Walawi kutoka Yerusalemu, wakaenda kumuuliza huyu Yohana Mbatizaji, yeye ni nani? Na mstari wa 24 nasema, nao wale waliotumwa walikuwa wametoka kwa Mafarisayo. Sasa tuanzie kwamba hawa Wayahudi, kumbuka kwamba Wayahudi, makuhani na Mafarisayo. Kwanza tukianza kwanza kwa hawa Wayahudi, ndio wale ambao walikuwa wanajua sheria ya Musa, walijua vizuri, lakini makuhani walikuwa ni viongozi wa dini ambao wao walikuwa kazi yao, walikuwa hekaluni kwa ajili ya kuongoza ibada za Kiyahudi. Na pia hawa ndo walikuwa wanahusika sana kama makuhani katika hekalu lile ambalo liko pale Yerusalemu. Lakini wa Mafarisayo na waandishi walikuwa wasomi ambao wamebobea katika kufahamu Torati, walijua kabisa jinsi gani ambavyo Torati ya Agano la Kale ilikuwa nasema, walijua kabisa ujio wa Masihi, walijua kabisa kwamba Masihi atakuja duniani na huyo Masihi ni mwana wa Mungu na yeye atakuja kwa ajili ya kuwa mfalme wa Wayahudi. Kwa hiyo walikuwa na shauku kubwa, na wao walijua kabisa kwamba huyo Masihi atakayekuja atakuwa na nguvu sana. Hivyo sasa Yesu akuja kutokea, anazaliwa katika hali hiyo ya udhaifu, anazaliwa kama mwanadamu wa kawaida, anazaliwa kabisa kama na kuishi na kuwa mtoto wa seremala. Yusufu alikuwa seremala. Kwa hiyo Yesu azaliwa, anaishi, anakuwa, alafu miaka 30 alipofika anaanza kufanya kazi zake, wanashtuka, wasema ni nani? Mbona watu wengi wanamfuata? Wanabidi Wamfuate, wamuulize huyu Yohana, maana Yohana alitumwa na Mungu ili kuwa mtangulizi wa Yesu. Yohana alitumwa na Mungu ili kutengeneza njia. Biblia au Mungu alijua kabisa kwamba Yesu atakapokuja wanadamu hawataweza kumkubali. Alijua kabisa wanadamu watakuwa kwenye mshtuko na mshangao mkubwa sana. Hivyo Mungu aliruhusu Yohana azaliwe, na Yohana kuja kuzaliwa kipindi ambacho dunia ilikuwa ina uhitaji wa kusikia Mungu anasema nini, kama nilivyosema vipindi vilivyopita. Hivyo Yohana anakuja na anakuwa na wafuasi wengi na anawabatiza watu. Hawakuwa na shida sana na Yohana. Mafarisayo hawakuwa shida sana na Yohana, kwa sababu Yohana yeye alikuwa tu anakuja na neno moja tu, tubuni, ufalme wa Mungu umekaribia. Na sasa hivyo wamevyo mtumwa anamuuliza, we Yohana, tuambie, unamshuhudiaje huyu ndugu, huyu mtu ambaye habari zake zinasemwa sana? Huyu ni nani? Unamfahamu? Una taarifa naye vipi? Yohana kabidi amshuhudie. Mstari wa 15, akapaza sauti yake akasema, huyu ndiye aliyenenwa habari zake. Huyu ndiye Kristo ambaye amenena habari zake. Aje nyuma yangu, amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. Wanashtuka kwa sababu wanajua kabisa kwamba Yohana yeye alizaliwa kabla ya Yesu. Lakini Yohana anasema, sikilizeni, huyu anayekuja mnamsema habari zake, huyu alikuwepo kabla ya kwangu. Na Yohana alitabiri au alikuwa anasema yale mambo ambayo tulisoma kule nyuma kwamba Yesu alikuwepo kabla ya uumbaji, kabla ya vitu vyote kuwapo, yeye alikuwepo. Na yeye yuko mkono wa kuume wa Baba ambaye alikuwepo pamoja na Baba mbinguni wakifanya ule uumbaji. Alikuwepo kabla mwanadamu yote ya kuumbwa. Hivyo Yohana anakuja kushuhudia kwamba kabla ya kwangu alikuwepo. Lakini mstari wa 16 anasema, kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipata neema juu ya neema. Na hapo ndipo nilipoweka kichwa changu cha somo kwamba Yesu amejaa neema juu ya neema, au Yesu ameleta neema juu ya neema. Yohana walimwona kama vile yeye ndo nabii, watu wengi wamemfuata, na Yesu alikiri kama tulivyosoma kipindi cha nyuma kwamba katika manabii wote hakuna nabii mkubwa aliyetokea kama Yohana. Yohana yeye tangu yuko tumboni mwa mama yake Mariamu alipoenda kumtembelea mama yake Yohana Elizabeth, kitoto kililuka tumboni. Mtoto huyo ni Yohana, akajazwa nguvu za Roho Mtakatifu akiwa tumboni, na akaanza kufanya mambo makubwa na ya kutisha. Na haya mambo ambayo tunasoma kwamba kama alivyonena manabii, ni huyu ni nabii Isaya ambaye alitabiri katika Isaya sura ya 40. Alitabiri juu ya ujio ya Yohana wa kutengeneza njia ya kunyosha mapito. Isaya 40 mstari wa 3 asema, sikilizeni ni sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni jangwani njia kuu kwa Mungu wenu. Kila bonde litakaloinuliwa na kila mlima na vilima vitashushwa. Palipopotoka patakuwa pamenyooka, na palipopaluzika patasawazishwa. Na utukufu wa Bwana utafunuliwa, na wote wenye mwili watauona pamoja naye. Ni miaka mingi iliyopita ambayo nabii Isaya ametabiri. Hata Yohana alipoulizwa maneno haya, wewe ni nani, ilibidi akili kwamba mimi ndio yule mtu ambaye alitabiriwa. Mimi ni mtu ambaye sauti ya mtu aliye nyikani kama ilivyotabiriwa. Lakini huyu ndugu huyu ambaye mmemsema habari zake, yeye amejawa neema juu ya neema, na katika yeye utimilifu wote unatokea. Nina habari gani siku ya leo, pendwa mtazamaji? Hawa Wayahudi Mafarisayo walikuwa wanajiuliza uliza Yesu ni nani, na wakajaribu kuweza kumfananisha Yesu pamoja na Yohana Mbatizaji. Kwao walimuona Yohana Mbatizaji ni mkubwa, lakini akapiga saluti Akakiri, akashuhudia kwamba hapana, huyu ajaye nyuma yangu ni mkubwa kuliko mimi. Na mstari 26 akasema, basi mimi nabatiza katika maji, lakini huyu ajaye nyuma yangu atabatiza nyie katika roho na kweli. Huko chini akuja kumtambulisha, asema huyu ni mwana wa Mungu, mwana kondoo achukuaye dhambi za ulimwengu. Nini nataka nikufundishe siku ya leo? Yesu amejaa neema juu ya neema. Wanadamu wengi walipita, manabii wengi walikuja wakapita, wafalme wengi walikuja walipita, wao walijitahidi na makuhani walikuja wakapita, walijitahidi, walifanya kazi zao, walijitahidi kuleta hata upatanisho kama makuhani, walikuwa wanaenda mbele za Mungu kupeleka dhambi za wanadamu wengine, wakipeleka kondoo, wakipeleka damu ya kondoo na wakichukua kondoo mwingine huyo ili kwa ajili ya kutoa dhabihu ya sadaka. Walikuwepo akina Musa ambao walifanya kazi nzuri ya kutoa wana wa Israeli kutoka utumwani kwa leta nchi ya Kanaani. Walikuwepo wanakuu wengi wenye kila majina, lakini wao walipita. Yohana anakuja kusaluti, anasema huyu ajaye nyuma yangu, huyu Yesu Kristo amejawa neema juu ya neema. Mstari 29 anasema huyu ni mwana kondoo wa Mungu achukuae dhambi ya ulimwengu. Ndugu yangu, hizi ni habari njema. Hakuna mwanadamu yoyote, hakuna mtu yoyote wajaribu kumfananisha kwamba wewe huyu ni nani, ni Eliya? Akasema hapana, huyu ni nabii. La, huyu nani? Unanena nini habari zake? Na watu wengi wajaribu kumfananisha Yesu, lakini Yesu hafananishwi. Maana alichokuja kushusha ni neema. Alikuja kushusha neema ya wokovu, alikuja kushusha neema ya uzima, zaidi alikuja kushusha neema ya kuchukua dhambi zetu wanadamu. Yohana alikuwa anabatiza watu katika maji kwa ajili ya ondoleo la dhambi, lakini Yesu alijua kwamba maji peke yake hayatoshi. Ndio maana hata sisi wengine na dhehebu zetu tumejaribu kuwabatiza watu ili tukisema waondolewe dhambi zao, lakini ukimbatiza mtu pasipo kumbatiza katika Yesu, pasipo kumweka katika Yesu, pasipo kumkiri Yesu Kristo kuwa ni Bwana Mwokozi wa maisha yako na kukiri juu ya damu ya Yesu inayoosha, inayotoa dhambi, huo batizo ni batili. Huo batizo hauna maana, maana maji peke yake hayatoshi kuondoa dhambi. Yohana alijaribu kubatiza katika maji, lakini akasema hapana, anayekuja atubatiza katika roho na moto. Ina maana gani? Yesu ana uwezo wa kuingia katika roho ya mtu, anaweza kufanya badiliko la ndani la mtu, anashusha neema ambayo haiwi katika mwili tu, haiwi katika fahamu zetu tu, anashusha neema ambayo inaingia ndani ya mtu na kufanya badiliko kuanzia ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hata kitabu cha Mathayo, Yesu anavyobatizwa, Mathayo 3 mstari wa kwanza, siku zile aliondokea Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika na Uyahudi na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa sababu hiyo ndiye aliyenenwa nabii Isaya akisema, sauti ya mtu aliaye nyikani, itengezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake yote. Naye Yohana mwenyewe alikuwa na vazi la singa na ngamia na mshipi na ngozi kiunoni mwake, na chakula chake kilikuwa nzige na asali ya mwitu. Ndiyo, alijitahidi, alikuwa anaishi kule, anafanya ubatizo wake, lakini bado alikuwa hana uwezo wa kutoa neema. Hakuchagua chakula kingine, alikuwa akula asali tu na nzige, amevaa ngozi ya ngamia, anahubiri kwa nguvu zote, tubuni, ufalme wa mbinguni umekaribia. Watu wengi wanamfuata, lakini bado hakuwa na uwezo wa kutoa neema. Wachungaji wengi tunahubiri habari njema. Wachungaji wengi wengine wana majina makubwa sana. Leo nina habari njema, hakuna mchungaji yoyote, hakuna kiongozi wa dini yoyote, hakuna mtume yoyote Mwenye uwezo wa kutoa dhambi, mwenye uwezo wa kuleta neema, mwenye uwezo wa kubadilisha. Tito 2:11 Biblia inaambia, maana neema ya Mungu iokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, ili tupate kuishi katika haki, utauwa katika ulimwengu wa sasa. Ina maana gani? Neema ya Mungu imefunuliwa kupitia Yesu Kristo. Na hii si neema tu, bali ni neema juu ya neema. Kama umepambana kutafuta solution ya dhambi, umepambana kutafuta solution ya kupata muujiza, kuna wengine wamejaribu kufanya vitu mbalimbali, kutumia vitu vinavyotengenezwa kwa mikono ya wanadamu ili kupata neema, ili kuondoa mikosi, ili kuondoa balaa. Ninakwambia leo habari njema. Yohana ambaye ni nabii mkuu alisema, hapana, la hasha, mimi sistahili, ni mmoja anayestahili. Huyo sio mwingine, ni Yesu mwana wa kondoo wa Mungu achukuaye dhambi zetu, ndiye anayestahili. Amejawa neema juu ya neema. Na huyo ndo habari zake ninazozihubiri siku ya leo. Utasema, nitafahamuje na nitamwezaje kumpata huyu Yesu Kristo? Yohana akasema, jamani, kazi ni moja tu. Kazi ni moja. Yohana 1:17. Kwa kuwa torati ilitolewa na mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Mungu mwana wa pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua. Unajiuliza, nitafanyaje? Nitamuonaje Yesu? Nitampataje Yesu? Anasema Mungu amemfunua. Hiyo ndo habari njema. Mungu amemwachilia, Mungu amemtoa. Kama Yohana 3:16 sema, kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa. Sasa asema hakuna mtu aliyemuona Mungu, lakini Mungu alimfunua. Mungu alimtoa. Na alimtoa nini? Alitoa hiyo neema juu ya neema. Kinachotakiwa wewe ni kupokea. Warumi 10:9. Biblia inasema, kwa sababu ukimkiri Yesu Kristo kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa kuwa ukimkiri Yesu Kristo kuwa ni Bwana. Jinsi gani ya kupokea neema juu ya neema? Ni kumkiri Yesu Kristo kwa kinywa chako kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako kwamba Mungu alimfufua katika wafu. Ina maana unaamini moyoni mwako kwamba huyu Yesu ana neema juu ya neema, hata katika kifo, hata walivyomuua wakamweka chini, amekufa, siku ya tatu Mungu alimfufua. Hiyo na maana Mungu aliachilia neema juu ya neema kubwa ambayo iliweza kuweza kushinda hata mauti. Na hiyo neema Yohana akasema mimi sina. Maana ni kweli hapo mbele Yohana alikuja akakamatwa na mfalme Herode kwa kosa la kukemea kwa nini amechukua mke wa ndugu yake. Mfalme Herode akakasirika, akamtia gerezani. Lakini yule mke wa mfalme Herode alikapanga mbinu kwamba lazima nitamuua. Akaongea na mtoto wake siku ya furaha ya sherehe. Wakapanga mpango, ambie bwana, tunamwambie baba kwamba baada ya kucheza na kumfurahisha mfalme, akamwambia mwambie kwamba nataka kichwa cha Yohana Mbatizaji iwe sadaka, iwe zawadi yangu kubwa ambayo uliniahidi. Na kweli Yohana aliuliwa na Herode, na Biblia inaniambia habari ya Yohana iliishia pale. Hakuna neema nyingine aliyoendelea kutoa Yohana. Stori yake na umaarufu wake uliishia pale kwa Herode kumkata kichwa. Lakini Yesu bado aliendelea kufanya kazi, na baada tu ya kukatwa kichwa Yohana, bado Yesu aliendelea kufanya miujiza, aliendelea kuponya wagonjwa. Na Yesu pia ndio alikuja, aliuliwa na akapigwa mjeledi akafa, lakini habari zake hazikuishia hapo. Siku ya tatu akafufuka, na alivyofufuka leo hii bado atangaza neema juu ya neema. Kinachokupasa wewe ni hii tu, kwa sababu kumkiri Yesu Kristo kuwa ni Bwana. Mkiri Yesu Kristo kwamba ni Bwana Mwokozi wa maisha yako.
Kwamba yeye Mungu alimfufua kutoka katika wafu. Yohana hakuweza kufufuka baada ya kukata kichwa. Manabii wengine hawakuweza kufufuka baada ya kuteswa. Mitume hawakuweza kufufuka baada ya kupitia changamoto kubwa, lakini Yesu alifufuka. Na kwa nini alifufuka? Kwa sababu amejawa neema juu ya neema. Hivyo mpendwa mtazamaji, lazima uweze kukubaliana na kukiri na kupokea hii neema ya Yesu. Chini yake kitabu hii cha Warumi 10 mstari wa 10 anasema, kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Huu wokovu ni nini? Ndio neema. Hatukustahili kupata wokovu, hatukustahili kupata msamaha. Wote tumetenda dhambi, tumepungukiwa utukufu wa Mungu, lakini kwa neema ya Yesu Kristo iliyofunuliwa tunahesabiwa haki, tunahesabiwa haki, tunahesabiwa kwa watakatifu, tunapewa hii neema ya wokovu. Na hii neema ya wokovu juu ya wokovu, neema juu ya neema inatoka kwa Yesu Kristo, ambaye huyu Yohana Mbatizaji alimkiri na kumkubali kwamba huyu amejawa neema juu ya neema. Navyokuaga mpendwa mtazamaji, naomba nikuachie habari hii njema kwamba Yesu Kristo amejawa neema juu ya neema. Kama unahitaji neema hii, unaweza kunifuatisha pamoja nami kwenye maombi haya na sala hii, na neema juu ya neema itaingia ndani mwako. Bwana, sema nami, sema nyuma yangu maneno haya. Sema: Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neema yako juu ya neema. Umenichagua, umenipenda, umeniita kuwa mwanao. Siku ya leo ninakuja mbele zako, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda kwa kujua ama kwa kutokujua. Ninaomba neema yako ya wokovu iingie ndani yangu, inisamehe, inisafishe, inifanye mwanao. Tangu sasa nimeokoka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.